Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilal Sefu Yami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Wanafunzi milioni 1.172 kufanya mitihani kuhitimu darasa la saba inayoanza Jumatano hii ya Septemba 10, 2025. Wizara ya Afya Zanzibar kufanya kambi nyingi zaidi za matibabu Unguja na Pemba kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Israeli laanzisha mashambulizi ya anga nchini Syria. Tuanze kutazama Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Wanafunzi milioni 1.172 wa darasa la saba kutoka shule 19,441 wanataraji kufanya mitihani ya kuhitimu elimu ya msingi nchini kwa mwaka 2025 itakayofanyika kwa siku mbili, Jumatano ya Septemba 10 na Alhamisi ya Septemba 11. Rajab Shaban Matuga anaarifu zaidi.
Watahiniwa waliosajiliwa ni 1,172,279, ambapo kati yao wavulana ni 535,138 sawa na asilimia 46, na wasichana ni 637,141 sawa na asilimia 54. Katika mtihani huu watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa ni 4679, kati yao tunao 92 wasioona, 1551 wenye uoni hafifu, 1079 wenye uziwi, 448 wenye ulemavu wa akili pamoja na 1509 wenye ulemavu wa viungo.
Wanafunzi hao milioni 1.172 wa darasa la saba watatahiniwa kwenye jumla ya masomo sita ambayo ni Kiswahili, lugha ya Kiingereza, sayansi na teknolojia, hisabati, maarifa jamii na stadi za kazi, pamoja na somo la uraia na maadili.
Kwa maandalizi yote muhimu yamekamilika, ikiwemo kusambazwa kwa karatasi za mtihani na nyaraka muhimu katika halmashauri zote nchini. Baraza limeendesha semina kwa wasimamizi na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu na kuweka mikakati ya kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum nayo yamefanyika ipasavyo. Nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri nchini kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo vyote vinatumika kwa mujibu wa mwongozo.
Aidha, Profesa Saidi amewataka wasimamizi wa mitihani hiyo kufanya kazi yao kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya mitihani ili kuhakikisha kila mtahiniwa anapata haki ya msingi.
Baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote anajihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani mwanafunzi atakayebainika kufanya hivyo matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani ya taifa, hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi. Baraza halitasita kukifuta kituo cha mitihani endapo litajiridhisha pasi na shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi ndani ya vyumba vya mtihani.
Na hapa NECTA inatoa wito kwa wadau wa elimu na jamii kwa ujumla wake kushirikiana na baraza hilo kupinga vitendo vyovyote vinavyoashiria hujuma dhidi ya mitihani hiyo.
Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kuhujumu uendeshaji wa mitihani ya taifa kwa mujibu wa sheria za nchi. Wananchi wanaomba kutoa taarifa kila wanapobaini viashiria vya hujuma au udanganyifu dhidi ya mitihani ya taifa kupitia namba ya simu 0759 360000 au barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika kufanya mtihani huo tarehe 10 Septemba na tarehe 11 Septemba mwaka 2025.
Katika hatua nyingine, wanafunzi wa Kiislamu wanaohitimu darasa la saba kwa mwaka huu 2025 katika mitihani inayotaraji kufanyika Jumatano Septemba 10 na Alhamisi ya Septemba 11 wamehimizwa kuweka mkazo na bidii katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa ngazi ya sekondari kufuatia tahasusi mpya zilizoanzishwa na serikali zinazozingatia somo la dini.
Mwaka huu 2025 ngazi ya sekondari, nyie ndio mnaelekea sekondari hivi karibuni, zimeanzishwa combinations mpya na tunatumia mtaala mpya sekondari kuanzia form 1 na kuanzia pia na somo la elimu ya dini ya Kiislamu tumeingia kwenye mtaala mpya kidato cha kwanza na kidato cha tano wamefungua shule, wameanza mtaala mpya.
Kufuatia mtaala huo mpya unaozingatia somo la dini kwenye tahasusi kwa elimu ya kidato cha tano na sita, wanafunzi hao wanahitimu elimu ya msingi mwaka huu 2025 wamehimizwa kuweka mkazo pia kwenye somo la elimu ya dini ya Kiislamu EDK.
Huko nyuma somo la elimu ya dini ya Kiislamu ilikuwa mwanafunzi akifanya inamuongezea credit kwenye mitihani yake, kwenye ufaulu wake wa kidato cha nne au kidato cha pili. Sasa hivi serikali yetu imepokea maombi kwa dini zote. Sasa hivi somo la dini lina combinations 5. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe sasa hivi kusoma wa shule. Usiseme huna muda wa kwenda madrasa. Sasa hivi na shule unatakiwa usome. Unaijua dini yako vizuri, unaijua dunia yako vizuri.
Yamejiri hayo katika dua maalum iliyofanyika shule ya sekondari Mwanagati, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kuwaombea wanafunzi wa darasa la saba wanaotaraji kuanza mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi nchini Jumatano hii Septemba 10, 2025.
Hii dua imehusisha watoto wetu ambao wanatarajia kufanya mtihani ya taifa darasa la saba. Kwa hilo watoto wamehudhuria kwa wingi, wamesikia mwito. Mwenyezi Mungu awajalie katika hilo. Lakini nawahusia wazazi, hao watoto wametoka kwenye mikono ya shule za primary kwa walimu ambao walikuwa wanawafundisha, na mimi nikiwa mmoja wapo. Tumewaambia kwanza wamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, waisome Qur'ani, na vijana ni wahimiza wawaambie wazazi wao wasikilize vyombo vya habari, wasome magazeti yetu ya Kiislamu, wasikilize vyombo vya habari. Kuna habari nyingi ambazo huwa zinatokea wao hawazijui.
Tukielekea mkoani Singida, wazazi na walezi mkoani humo wamehimizwa kutoacha jukumu la malezi kwa sababu ya shughuli za uzalishaji mali, hali inayopelekea baadhi ya mabinti wa Kiislamu kulelewa bila uangalizi wa karibu, ikiwemo kutohimizwa kuvaa hijabu ya kisheria. Ramadhani Idi Limo anaarifu zaidi.
Wito huo umetolewa katika mahafali ya dini ya wanafunzi wa shule ya sekondari Senge yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSYA Manispaa ya Singida.
Anapoonekana binti amevaa nguo si za heshima, tukichunguza vizuri unamkuta binti yule nyumbani kwao alizoeshwa kuvalishwa nguo ambazo si katika maadili ya Uislamu. Kwa hiyo hili swala ni la wazazi. Ukimuona binti kajistiri vizuri, usitafute mwalimu aliyemfundisha stara ile, nenda nyumbani kwao, utamkuta mama yake anajistiri vizuri tu.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamebainisha kuwa shuleni wamekuwa wakihimizwa kujistiri, lakini hali hubadilika wanaporudi majumbani mwao.
Katika sehemu ya shuleni Walimu ndo wanasimamia suala la stara, lakini sikuwepo nyumbani kuna baadhi ya wazazi hawaweki msisitizo kwenye suala la stara.
Hivyo ningeshauri wazazi wangewasimamia watoto wao katika swala la stara. Pia shuleni katika upande wa walezi wa dini wangewasimamia, wangewapa elimu au funzo wanafunzi shuleni wao wanavaa stara.
Moja ya majukumu ambayo tunasimamia TAMSIA ni kitengo cha stara. Katika stara kwa wanafunzi wetu, tunashukuru serikali imeshaturuhusu, imetoa waraka vijana wa Kiislamu kujistiri kama dini yao inavyotaka. Kwa hiyo waraka upo, na sisi kama TAMSIA tulijitahidi karibu shule zote tumegawa, tumesambaza ule waraka ambao unasisitiza kuhusu vazi gani binti wa Kiislamu avae. Zipo shule ambazo alhamdulillah wanajitahidi kufuata ule waraka wa serikali. Ila moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipata kama TAMSIA ni baadhi ya wazazi kushindwa kuwashonea watoto wao uniform ambazo zinaenda na stara ya dini yetu ya Kiislamu.
Sambamba na hayo, wazazi na walezi hapa mkoani Singida wakakumbusha wajibu wao wa kimalezi ndani ya familia.
Kina mama tujitahidi sana, pamoja na majukumu tulionayo, tusiache swala zima la kusimamia na kulea watoto wetu. Jukumu alilonalo mama wa Kiislamu ni kuhakikisha kwamba anaisimamia familia yake vizuri, asimamie maadili ya familia yake na kuhakikisha kwamba anaangalia familia ikae katika mstari ulionyooka.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza ushirikiano zaidi na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi baina ya Zanzibar na Japan. Nuhu Stima anatupasha zaidi.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipokutana na balozi wa Tanzania nchini Japan Anderson Gukwi Mutatembwa aliyefika Ikulu Zanzibar kuaga kabla ya kuelekea katika kituo chake cha kazi. Rais Dr. Mwinyi amemsisitiza Balozi Mutatembwa kuweka mkazo katika maeneo matatu ya kipaumbele kwa ajili ya ushirikiano na uwekezaji ambao ni biashara, uwekezaji na misaada.
Maeneo matatu hayo: biashara, uwekezaji na misaada. Kwenye biashara ipo sekta moja ambayo tuna interest nayo ni ya zao la mwani. Trade ya Zanzibar zaidi ni through blue economy, mazao ya baharini. Najua kuna wawekezaji wengi kule ambao wanaweza tukawaeleza fursa zilizokuweko hapa. Na kwa Zanzibar again ni blue economy kuanzia kwenye tourism, kwenye masuala ya ports, oil and gas, lakini na fisheries, both fishing na aquaculture. Kwa hiyo katika maeneo yote haya kama kutakuwa kuna interest ya uwekezaji, basi tutakuwa tayari kuwakaribisha wawekezaji kuja kwa kushirikiana nao.
Akizungumza upande wa misaada, Rais Dr. Mwinyi amemweleza balozi huyo kuongeza ushirikiano na shirika la Japan JAICA ili kuona namna shirika hilo linavyoweza kusaidia utekelezaji wa miradi mingi zaidi.
Shirika lao la JICA limekuwa likitusaidia katika miradi mbalimbali, lakini na hiyo grassroots pia. Kwa hiyo tungependa kuona tunaongeza ule ushirikiano baina ya serikali ya Zanzibar na JICA ili tuweze, kuna miradi kadhaa wametusaidia hapa ukiwemo huu wa soko la samaki la hapa Malindi, lakini tunahitaji miradi mingine inayohusiana na blue economy, kwa mfano bandari za uvuvi, storage, cold storage capacities and so on. Kwa hiyo nadhani hili nalo mtapokuwa kule mnaweza mkakutana na JICA makao makuu kuona kwa kiasi gani tunaweza tukaongeza ushirikiano.
Awali, Dr. Anderson Mutatembwa amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuweka mkazo katika utafutaji wa fursa za ushirikiano na kiuchumi nchini Japan.
Nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuwa balozi wa Tanzania nchini Japan. Mheshimiwa Rais, nimekuja kukuaga, lakini kwa mahususi kabisa kupokea maelekezo kama yatakuwa maelekezo mahususi ambayo yanahusu Zanzibar, lakini kwa ujumla tafurahi Fuatilia fursa zilizopo hasa kwa kuzingatia sera yetu ya uchumi, diplomasia ya uchumi. Angalia fursa ambazo zinapatikana kwa wingi kwa upande wa Japani. Lakini kwa taarifa zilizopo kwa sasa, Tanzania tunauza zaidi, kuna bidhaa kama tano kubwa.
Wizara ya Afya Zanzibar imewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi katika kambi ya matibabu ya afya zinazofanyika kwenye maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, ikiwa ni mpango wa serikali katika kukabiliana na maradhi yasiyoambukiza hasa kisukari.
Akigusia mpango huo wa Wizara ya Afya katika mazungumzo yake na ujumbe wa shirika la World Diabetes Foundation WDF, Waziri wa Afya Nasor Ahmed Mazrui amesema mkakati huo unalenga kuwafikia wananchi wengi zaidi Unguja na Pemba.
Isitoshe hayo, lakini vile vile tuna mpango wa outreach wa kwenda katika vijiji, katika maskuli na sehemu mbalimbali Unguja na Pemba. Madhumuni ya outreach ni kuweza kupima afya za wananchi. Kwa hivyo wananchi, mnaposikia kwamba Wizara ya Afya inafanya kambi katika maeneo mbalimbali, inaleta madaktari katika sehemu mbalimbali, msisite kwenda kufanya vipimo.
Akieleza lengo la ziara ya ujumbe huo, Waziri Mazrui amesema ni kuangalia namna Zanzibar ilivyoimarika katika kupambana na maradhi yasiyoambukiza hasa kisukari kupitia misaada wanayoitoa.
Nashukuru sana WDF kwa msaada wao huu, kwani maradhi ya kisukari Zanzibar yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Wagonjwa wa kisukari wanaongezeka na wagonjwa maradhi ya kuambukiza yanaongezeka. Hili swala kwamba Wizara ya Afya limekipa mbele sana, kwa sababu idadi ya vifo vya watu wengi inatokezea kutokana na maradhi haya ya kuambukiza NCD. Kwa hivyo jitihada kama hizi za washirika maendeleo kama hawa, sisi Wizara ya Afya tunathamini sana na tunawapa mashirikiano makubwa sana ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri na kuwapunguzia shida wananchi wetu.
Kwa upande wake, meneja mwandamizi wa WDF kanda ya Afrika aliyeongoza ujumbe huo Matt Lofteja Mondit ameeleza kuridhishwa na hatua kubwa iliyofikiwa na Zanzibar katika kupambana na maradhi ya kisukari kupitia misaada wanayoitoa kisiwani humo.
This program, the Zanzibar and the Mainland program, was an opportunity for WDF to try to support a larger NCD response. And as much as I've been following that on the distance, it was very important for me to, and Omar has been pushing for that for a long time, that I should come here to the ground and visit and appreciate how the implementation of the project has looked, and to understand also the context of the project and the NCD, the diabetes situation in Zanzibar.
Katika kukamilisha nusu ya dini kama iliyoelezwa katika hadithi na mafundisho mbalimbali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi Mahaasin TV Zuberi Mgaya amefunga ndoa kijijini kwao Kwedizando Handeni mkoani Tanga mnamo Septemba 5 mwaka huu 2025. Katika ibada hiyo iliyoongozwa na kaimu Sheikh wa mtaa Kwedizando kata Kwediamba Sheikh Nuhu Rashid, kijana Zuberi Mgaya amefunga ndoa na mkewe Bi Mariam Mustafa Ijumaa ya Septemba 5 mwaka huu. Uongozi na watendaji wote wa Mahaasin TV wanamtakia ndugu Zuberi Mgaya ndoa yenye kheri na baraka. Allah wabarik na awajumuishe kwenye kheri. Na kwa taarifa hiyo ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi. Na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji, karibu kwenye kapu la habari kimataifa. Wakazi wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameandamana katika mitaa ya mji huo dhidi ya serikali kupinga uteuzi wa naibu kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa DRC. Mamia ya wananchi hao wamefanya maandamano Agosti 8, 2025 wakipinga uteuzi wa hivi majuzi wa Jenerali Olivier Gasita kuwa naibu kamanda wa eneo la 33 la jeshi la kikosi cha wanajeshi wa DRC FARDC. Waandamanaji hao wanataka Gasita aondolewe madarakani, wakimtuhumu kushirikiana na waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wakati wa kutekwa mji wa Bukavu Februari mwaka jana 2024. Waandamanaji hao wameeleza kuwa wameletewa afisa ambaye hawakubaliani naye kutokana na rekodi yake hiyo mbaya. Kwa upande wake, rais wa harambee ya jumuiya ya kiraia ya Uvira anasema kuwa anahofia kwamba uteuzi wa Gasita ni ishara kwamba mamlaka ziko tayari kukabidhi mji kwa waasi. Kwingineko, takriban watu wawili wameuawa na wengine 16 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya ndege zisizo na rubani yaliyofanywa na Ukraine katika maeneo yaliyodhibitiwa na Urusi huko Donetsk. Mashirika ya habari ya Urusi yamewanukuu maafisa wa usalama katika maeneo hayo wakisema kuwa ndege 20 zimetumika katika mashambulizi mawili na vikosi vya ulinzi wa anga vimeingia kazini, na kuongeza kuwa milipuko imesikika mjini Donetsk na anga la mji huo limegubikwa na moshi mzito. Miongoni mwa maeneo yaliyolengwa katika mji huo ni jumba la makazi la ghorofa 9 katika mji wa kiwanda cha Makiivka kaskazini mwa mji huo, kiwanda cha zamani cha kutengeneza mifumo ya ufuatiliaji wa usalama wa anga na kituo kidogo karibu na mji wa Makiivka. Tukitamatisha kapu la habari kimataifa, jeshi tawala la Kizayuni la Israel limeanzisha mashambulizi ya anga katika mji wa Homs na Latakia nchini Syria. Vyombo vya habari vya Syria vimeeleza kuwa uvamizi wa Israeli ulilenga eneo la Maskana viungani mwa Homs na kuongeza kuwa mashambulizi kama hayo ya ndege yalilenga maeneo ya karibu na eneo la Sokubin nje kidogo na Latakia. Ripoti zinasema kuwa licha ya mashambulizi hayo hakuna hasara iliyoripotiwa. Pia magari ya zima moto yalitumwa kwenye eneo la shambulio hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Syria imelaani kitendo hicho na kusema kuwa uvamizi wa anga unaofanywa na vikosi vya Israel vinavyokalia kwa mabavu ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa. Na hii ndiyo tamati ya kapu la habari kimataifa. Umekuwa nami Nuhu Stima.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Wanafunzi milioni 1.172 kufanya mitihani kuhitimu darasa la saba inayoanza Jumatano hii ya Septemba 10, 2025. Wizara ya Afya Zanzibar kufanya kambi nyingi zaidi za matibabu Unguja na Pemba kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Israeli laanzisha mashambulizi ya anga nchini Syria. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilali Sefuriami nikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.